Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma katika kuendeleza na kuimarisha hali ya ulinzi na usalama kwa wananchi linaendelea kutoa elimu ya kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu sambamba na kufanya misako, operesheni mbalimbali zenye lengo la kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wanaofanya na kujihusisha na matukio ya uhalifu katika mkoa wetu wa Ruvuma. Pamoja na hilo, napenda kuwajulisha kuwa Jeshi la Polisi kutokana na operation kali na doria na ukaguzi wa vyombo vya moto tuliofanya kwa kipindi cha mwezi mmoja, mwezi huu wa tano, tumefanikiwa kupata mafanikio kama ifuatavyo. Moja, tumefanikiwa kupata silaha tatu. Kupitia misako hiyo tumefanikiwa kukamata jumla ya silaha tatu aina ya gobole na watuhumiwa watatu zilizokuwa zinatumika katika shughuli za ujangili katika hifadhi ya wanyamapori ya Mwalimu Nyerere iliyopo katika kijiji cha Kilulu wilaya ya Tunduru. Watuhumiwa hao wote watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Pia tumefanikiwa kupata nyavu za uvuvi haramu na injini ya boti. Katika hiyo operation ya maeneo ya mwambao wa Ziwa Nyasa, na kwa kufanikiwa na kuwakamata jumla watuhumiwa 17 wakiwa na nyavu haramu aina ya wedding yard zipatazo 59 zenye thamani ya pesa ya Kitanzania shilingi milioni 17,700,000 zikiwa zimehifadhiwa katika mitumbwi yao wakizitumia katika shughuli za uvuvi haramu katika maeneo mbalimbali ya ziwa letu, Ziwa la Nyasa. Pia tulikamata injini moja ya boti aina ya Pasun yenye thamani ya pesa za Kitanzania shilingi milioni 35 ambayo ilikuwa ikitumika katika shughuli hizo za uvuvi haramu. Aidha, tumefanikiwa vile vile kupata mali za wizi. Kwa kipindi hiki cha mwezi huu wa Mei tumefanikiwa kukamata mafuta ya diesel lita 350. Diesel hii imekamatwa kwenye maeneo ya ujenzi wa miundombinu. Tunaendelea na hiyo operation, lakini unaona kiwango kinapungua, ina maana na wizi nao umeanza kupungua huko. Lakini vile vile tumekamata flat TV za kampuni mbalimbali 12, sabufa 4, smartphone 1, kompyuta mezani 1 pamoja na pikipiki 6. Jumla ya watuhumiwa 16 wamekamatwa na wamefikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Tumekamata vile vile nyara za serikali. Ndugu waandishi wa habari, pamoja hiyo napenda kuonyesha kuwa tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 4 wakiwa na nyara za serikali. Nyara hizi za serikali ni nyama za pori jumla kilo 5 na vipande 87 za wanyama mbalimbali ikiwemo ngorombe, nyati, pundamilia na kulo. Huyu ni mnyama jamii ya swala, wakiwa wamehifadhi katika makazi yao wakitumia kama kitoweo. Aidha, hivi karibuni kumejitokeza wizi kwa njia ya kugushi nyaraka za serikali, risiti zinazotolewa na posti mashine na mihuri ya taasisi mbalimbali. Kupitia operesheni zetu tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023 majira ya saa 6 usiku huko katika maeneo ya Mshangano, mtaa wa Msiende Mbali, manispaa ya Songea, tulifanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja mwenye miaka 53 mkazi wa Mshangano akiwa na jumla ya mihuri 24 ya taasisi mbalimbali za serikali na binafsi akiwa amehifadhi nyumbani kwake, ambayo imekuwa akiitumia kufanya utapeli wa kugushi nyaraka za taasisi hizo na kujipatia fedha. Pia tarehe 10 mwezi wa 5 2023 Jeshi la Polisi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja huko Arusha mwenye miaka 42, ni huko Bukoba mwenye miaka 42 kwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kiasi cha shilingi milioni 48,730,000.
kutoka kwenye moja ya taasisi ya kidini iliyopo hapa manispaa ya Songea. Mtuhumiwa huyu amekuwa akienda kwenye taasisi mbalimbali za kidini na kujitambulisha kuwa ni afisa wa serikali ngazi za juu ambaye anasaidia kushughulikia masuala ya ardhi ya taasisi hizo, na amekuwa akienda na nyaraka halisi ya baadhi ya taasisi zinazojihusisha na masuala ya umiliki wa ardhi, na hivyo kusaidia kuwashawishi viongozi wa taasisi za kidini kufanya naye kazi. Na kwa hivyo mtuhumiwa huyu amekamatwa huko Bukoba na ameletwa hapa mkoani kwetu na upelelezi unakamilika. Hivi karibuni tutampeleka mahakamani. Lakini vile vile kumekuwa na wizi wa pesa kwa njia ya mtandao. Tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2023 tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano ambao ni wafanyakazi wa kampuni moja la GMS Oil and Lubricant Cooperative Limited la hapa Songea kwa tuhuma za wizi wa fedha, jumla pesa za Kitanzania 68,400,000 ambazo zilikuwa zimeibiwa kwa njia ya kugushi risiti za kibenki, edited post slip, zinazotolewa na post mashine kwa kushirikiana na mwanachuo anayesoma masomo ya teknolojia ya habari huko mkoa wa Arusha, ambaye tayari tumeshamkamata na tumeshamleta kwenye mkoa wetu na tayari upelelezi umeshakamilika. Muda wote tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Namna alivyokuwa anafanya uhalifu huu, huyu mtuhumiwa amekuwa akitengenezea risiti hizo na kuwatumia kwa njia ya WhatsApp kwa ajili ya kufanyia udanganyifu katika kampuni hizo za kuiba pesa za mauzo na kudanganya kuwa wamezihifadhi pesa hizo katika akaunti kupitia mawakala wa benki kisha kurudisha risiti feki. Hii maana yake hizi kwenye microfinances za Tigo Pesa, Airtel, M-Pesa, anashirikiana na wale wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi wanatoa risiti feki. Ile risiti inaonyesha kwa mwajiri kama imeingia pesa, lakini ile pesa inakuwa haingii. Matokeo yake wanachukua ile hela na inapelekwa hiyo benki, lakini utakapofanya reconciliation kati ya pesa zilizopelekwa benki na pesa ambazo amekusanya yule mfanyakazi pale, anakuta tayari kuna loss. Kwa hiyo imefika, wamefanya huo mchezo na kufanikiwa kuiba milioni 68,440,000. Upelelezi wa matukio yote matatu unaendelea na watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi. Vile vile ndugu waandishi wa habari, sanjari na hayo tuliainisha pia tumeendesha operesheni kali ya kuwasaka na kukamata wale wote wanaojihusisha na kilimo cha madawa ya kulevya. Tumeenda mbali zaidi, baada ya kukamata bangi tu, sasa tumeamua kwenda kwenye mashamba, na ambako huko wilaya ya Nyasa katika kata Lipalamba tumefanikiwa kuteketeza shamba la bangi lenye ukubwa wa ekari 1. Pia tumefanikiwa kukamata bangi kavu 17, kilo 17, kete 983 na miche 204 pamoja na watuhumiwa 15 wanaojihusisha na kilimo hicho cha biashara ya haramu ya madawa ya kulevya. Ndugu waandishi wa habari, kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo vya utapeli kwa njia ya mitandao na kugushi nyaraka za serikali na binafsi, kuwa waache mara moja, kwani mkoa wa Ruvuma sio salama kwao kwa kufanya shughuli hizo. Na wale wote wanaotoka mikoa ya mbali wanakuja huku Ruvuma kwa ajili ya kutapeli, tutawakamata, na hata wakikimbia kwenye hiyo mikoa yao tutawafuata kama tulivyofuata huyo wa Bukoba na kama tulivyofuata huyo wa Arusha. Aidha, vile vile nitoe tahadhari, tunatoa tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuwa makini, hasa katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya mahindi, kuhakikisha wanaepuka kuwatumia watu wa kati ambao wengi wao ni matapeli. Badala yake waweze kuwasiliana moja kwa moja na wanunuzi ili kuweza kuepusha malalamiko ambayo yatokanayo na kudhulumiana mazao au fedha. Aidha, kwa wanunuzi wa mazao, napenda niwatake wafike maeneo ambayo wanauzia mazao kwa ajili ya malipo na sio kuwatumia watu wakati ambao wengi wao wanapelekea kukimbia na pesa hizo kisha kuacha migogoro kwa wafanyabiashara na wakulima.